Na nyinyi mmetoka wapi? Mmetoka wapi nawauliza? Nimetoka hapa sijaacha mtu hata mmoja. Lakini naingia nakuta yupo mwanangu yupo hapa na Chausiku. Chausiku umetokea wapi? Naye mwanangu umefikaje fikaje huku? Umefikaje hapa mwanangu? Kwanza kuna kitu gani kinachoendelea? Mbona nasikia marumbano tu? Kuna nini hapa? Nahitaji kujua. Ni kitu gani kinachoendelea hapa Chausiku, na kwa nini umekuja kwenye hiki chumba? Na niliambiwa kabisa katika watu ambao hawataki kuingia humu ni wewe Chausiku. Umefuata nini kwa watoto? Nahitaji jamani mnijibu.
Samahani, nilisikia watoto wakilia, nikaona sio mbaya kwa kuwa mimi ni dada yao, nikaona sio mbaya kuja kuwaona kabisa. Mimi nilipata tu huruma, huruma ndio iliyonileta humu, na kuwa pia kabisa Doto, huruma ndio imenifanya nikaingia humu. Mimi jamani, mnanihisi tu vibaya, lakini mimi sina nia mbaya kabisa na hawa watoto. Kwani lakini mnizania vitu vikubwa hivyo? Kisheria mnakosea sana. Hakuna mtu mzuri kama mimi jamani. Mimi lakini si nifanye kazi pale nyumbani. Kwa hiyo sasa sitaki kuwagusa watoto, sitaki kuwaona. Mtakuwa hamjanitendea haki kabisa. Nasema kabisa, mtakuwa hamjanitendea haki. Natamani tu niwabebe, naombeni mniruhusu nibebe walau mara moja. Lakini aka katoto mbona kana maajabu hivi? Sijui kataniumbua. Ee Mungu, naomba kasijibu.
Ongea vizuri. Chausiku, naomba uzungumze vizuri. Umepata huruma? Kwa huruma ipi ulionayo? Chausiku, usipoongea vizuri nitakuseti sasa hivi. Utakaa vizuri tu. Utakaa vizuri muda si mrefu. Inatakiwa uongee ukweli, ni kitu gani kilichokuleta humu?
Na wewe Ndunje, naomba ukae kimya. Namuuliza Chausiku anijibu. Hata bado hujanijibu. Ni kitu gani kilichokuleta huku? Nataka unijibu. Halafu sasa hivi naongea na Chausiku na nijibu wewe. Msinipandishe hasira nasema.
Mama, umeanza eh? Umeanza maneno yako ya ovyo ovyo. Nani Andunje? Kwa hiyo umesahau mimi ni nani? Unaanza kujitoa ufahamu sasa. Umesahau nani aliyokuambia kwa huko hospitali kuna matatizo? Mimi ndo niliyokuambia. Mama, usipende kila muda niwe nakukumbusha mimi ni nani. Sitaki kabisa hizo habari. Kuanzia leo hauhitaji kuniuliza chochote utakachokiona na kifanya mimi. Ujue kwanza mimi nimekusaidia hapa. Chausiku alikuwa anataka kuwachukua hawa watoto. Ameagizwa na mama yake huko kijijini. Wanataka watoto wakawatoe kafara. Kuna mtoto wa mkuu wao anaumwa sana. Chausiku kaagizwa. Kaagizwa wadogo zangu ili awapeleke. Nimekuja kuwalinda wadogo zangu, alafu naona anza kunikoromea. Mama, sihitaji kukuvunjia heshima yako, lakini naomba uchunge sana maneno unayotamka. Chausiku, toka hapa kabla sijakubadilikia sasa hivi.
Basi mwanangu, nakumbuka. Unajua nimechanganyikiwa baada ya kuwakuta hapa. Sikutarajia kabisa kusema na ukweli. Nisamehe mwanangu. Chausiku naomba unijibu. Lakini naomba uende tu kwa kuwa mwanangu kasema uondoke. Lakini Chausiku ni mtu mbaya sana na kuanzia leo hauna kazi. Mimi ndio nimekufukuzisha kazi, nasema kuanzia leo hauna kazi. Dada, hongera sana. Hongera dada, umejifungua mapacha. Kusema kweli na furaha kubwa sana. Dada yangu, niko hapa pamoja na wewe. Naomba ondoa hofu kabisa. Uko na mdogo wako. Usijali dada. Kwanza nashukuru Mungu jamani, umezinduka dada. Mungu ashukuriwe jamani. Asante Mungu. Yaani hata siamini. Dada, watoto wako ni wazuri sana.
Vitoto vyako ni virembo vyote. Dada, umejifungua watoto wa kike wanafanana. Jamani dada, hongera zako. Asante sana mdogo wangu. Nashukuru. Nashukuru kwa kuniangalizia watoto wangu. Nasikia wewe ndio ulikuwa na watoto wangu. Asante sana. Nawe pia hongera sana kwa kupata mtoto. Sasa wote tuna watoto. Ashukuriwe Mungu jamani. Mwanao kwanza anaendeleaje? Natamani sana nimuone. We dada wasema hivyo, nafikiri mimi na mtoto. Usema ukweli, natamani sana hawa watoto wako. Mwenzio na mtoto wa ajabu. Yaani kusema kweli mimi nimezaa maajabu, wala sikuzaa mtoto. Dada yangu, nikikusimulia wewe mwenyewe utachoka. Lakini haupo bado vizuri. Nadhani tutazungumza zaidi. Tutazungumza dada yangu. Lakini mimi sina mtoto. Wewe ndio una watoto dada. Hongera sana. Nadhani Mwenyezi Mungu aliamua kunilipa kwa mabaya yote niliwahi kukufanyia. Kwa nini unasema hivyo? Umejifungua maajabu? Mbona sikuelewi? Sikuelewi elewi. Una maana gani? Una maana gani kuongea hivyo? Naomba unieleweshe tafadhali. Kwanza mtoto umemwacha na nani? Umekuja naye huku? Bora hata ningekuja naye dada, lakini mtoto kajileta mwenyewe. Mtoto kaja mwenyewe hospitali. Nakwambia mimi hapa sina mtoto. Dadangu, katika watu anahitaji kupewa pole ni mimi. Inasikitisha sana eh? Inasikitisha sana dadangu.
Hivi nyinyi mnafikiria siwasikii eh? Mnafikiria siwasikii? Yaani kama mnahisi mimi siwasikii mmejidanganya, nimeshasikia kila kitu. Sasa kama hamjaja msiba, naombeni tu mpishe muondoke. Mimi nahisi nyinyi mmekuja kwa ajili ya majungu. Sihitaji jamani nionekane mbaya. Siku ya leo ni ngumu sana kwangu, lakini kwa kuwa nyinyi watu sio waelewa, msinitafute ubaya mimi nikaonekana mbaya ulimwengu mzima. Aha, tena tuheshimiane. Mmezoea kubwabwaja tu na haya mabakuli yenu hayana hata mifuniko. Naombeni mkatafuta hata mifuniko ya chooni yaone haya.
Mama Deriki, basi. Hivi wewe jamani, unajua unapenda sana kuongea. Kumbuka jamani, uko hapa msibani na umefika muda si mrefu. Unaanza kulumbana na watu wapumbavu, mwisho wa siku utaonekana mjinga. Mama Deriki, achana nao hawa. Kwani hujawazoea? Unajua mtu ukishamjua hawezi kukusumbua. Mimi nafahamu fika kabisa watu nawafahamu. Sasa kipi ulichokiona cha ajabu? Au ni kwa sababu una muda mrefu sana haupo hapa, umeshasahau mambo yao? Hawa kuongea ni kawaida yao. Sasa wewe unaanza kubishana na vitoto vya namna hii. Huyo si ni mtoto mdogo huyo? Achana naye Mama Deriki, achana naye kabisa. Mwisho wa siku watu watakudharau bure. Kusema kweli, hata mimi nina hasira sana na wewe.